Good morning mtazamaji wangu. Thank you for watching me today this morning. Leo tunaongelea kwa nini watu wengi wakienda honeymoon wanaachana without knowing the reason. Na wengine kwa ndoa unakuta unaambiwa na mke wako haumridhishi, we si mwanaume enough. One thing you must understand, when you are doing sex, first before you start that actions of sex, make sure unafanya romance. That's the first thing to do as a man. Make sure mpaka mke wako umeona kabisa njia yake, hata ameanza kufungua kabisa mwili wake ndio uweze kuingia na anakuambia uko ako sawa. Kitu ingine, wakati ukifurahisha mke wako, muulize kama unamuumiza ama anafurahia tendo la ndoa. Ingine, ukiona akikwambia unamfurahisha, continue doing that. After kumaliza, wanaume wengi wakimaliza wanatoa tu mwili wao ndani haraka haraka juu amemaliza, without thinking kama mke wako amemwaga. Unastahili kumuuliza kwanza kama yeye amemwaga. Kama amemwaga na umemwaga, usitoke haraka. Wanapenda ile joto ya ule mwili wa mwanaume ukiwa ndani. Kwa hivyo usitoe haraka, ndio uweze kumake sure mke wako anafurahia tendo la ndoa na hataweza kutamani nje. Na ukifanya hivyo, you are going to see changes in your marriage. Thank you for watching me. Continue subscribing. Mungu akubariki na kutende mema. Thank you.